Yes, kwa vile hatuwezi.
Na wadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba wametoa ushauri kwa wanaotaka kumiliki nyumba kuchukua uamuzi wa ujenzi binafsi badala ya kununua. Kulingana na Dobson Waweru ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Benchmark Building Solutions, anasema kujenga nyumba badala ya kununua kunaweza kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa na kutoa urahisi zaidi katika muundo na utendakazi wake. Aidha, anasisitiza kuwa mbinu hii inawaruhusu wamiliki wa nyumba kurekebisha nafasi zao za kuishi ili kukidhi mahitaji yao vyema, huku pia wakiepuka kupanda kwa bei mara nyingi zinazohusiana na kununua nyumba.
We advocate for Kenyans to build their home. And I would explain, because when you build your own home, number one, you're in charge. That house will be customized to your needs. And number two, you're also able to save when it comes to cost. Because when you have a credible contractor on board and then you have your blueprints with you, that's the architectural designs and the structural drawings, I think through our research, you really be able to save between 30 to 40% as compared to someone who is actually someone who goes and buys a house outside there.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa za yanayojiri. Shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati na kusihi uendelee kusalia ndani ya KTN. Taarifa zaidi zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 7 juu ya alama kwenye lugha ya Kimombo. Nimekuwa wako hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana, kesho inshallah.